Lakini kama labda kuna mtu ambaye kwa upande mmoja au mwingine nilimkosea over the weekend, nimekusamehe, na yule ambaye nilimkosea basi naomba pia unisamehe.
Oh, umeanza kuomba msamaha mapema. Unajua mtu aombangi tu msamaha.
Sometimes unanyenyekea tu.
Mm. Maana hujui kama ulikosea mtu.
Nyenyekea. Ndio, unajua kuna yale makosa unafanya kwa bahati mbaya, kuna yale makosa unafanya kimakusudi.
Ulikosea nani?
Labda nilipita mahali mtu akaona labda nilikuwa natembea vibaya nikamgonga, unajua tena mjini.
Mm.
Kwa hivyo labda mtu kama nilimkwaza kidogo, samahani.
Wewe weekend yako imekuwa vipi?
Hey, wacha nikwambie.
Niambie.
Sitasahau. Sitasahau hiyo weekend venye ilikuwa.
Mbona tena?
Kwa sababu Man U tulitandikwa kiboko.
Oh.
Yaani sita, lakini kitu mzuri ni kwamba pia Liverpool walisababishwa.
Baba, pangusa kwako.
Mm.
Pangusa kwako. Jirani kwa kuchafu, pangusa kwako. Pangusa kwako.
Hiyo nilikuwa nimesema leo tuongee anything football.
Pangusa kwako, wachana na kwa jirani.
Tulikuwa tumesema, yani tumeambia mpaka mdosi leo hata tufanye mention ya EPL maskani.
Tushamali, okay, tuendelee.
Huyu ashaanza kuharibu story.
Anyway, unajua mimi naweza nikasema kwamba
Huyu ashaanza kuchoma.
tushatoka huko.
Eh?
Mimi tuzungumzie GOAT wetu hapa Kenya, Eliud Kipchoge, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye tunafaa kumzungumzia.
Mm. Yeah, hiyo ndio kitu unajua, yes, achana na mambo na Liverpool na Manchester United.
Unajua Waswahili wanasema ule ukali, hata simba akiwa mkali vipi masi, kuna siku anakosa lindo, kuna siku atakosa nyama, kuna siku atafukuza ule mnyama, atashindwa kazi, atashindwa nguvu.
They are not important in our lives. Mm, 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 mm.
Ushafahamu? Lakini bado sisi tunasimama na Kipchoge, tunampenda na tutaendelea kumpenda.
Always a go, once a goat, always a goat.
Always a goat.
Eliud Kipchoge ni yule msee, yeye ndio yule wa kuvunja rekodi ambazo mtu mwingine yote hawezi akavunja. Kwa hivyo Eliud Kipchoge anasalia kuwa yule. By the way, jana nilijifunza kitu kimoja kwamba Kaka Zema sio siku zote zinafanana, na nikajifunza kitu kimoja kutoka kwa Eliud Kipchoge kwamba sio wakati wote utapata kile ambacho unatarajia kupata, lakini pia sio mwisho wa safari.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ukweli kabisa.
Maana alisema kwamba expect me here next year.
Naam. Yes.
In 2021 nitakuwa hapa.
Hakuna kukata tamaa.
Hakuna kukata tamaa.
So dakta.
Licha kwamba aliathirika kiafya na hakuweza kutetea ule ubingwa wake, alisema kwamba next year nitarajie hapa. Na nikajifunza kitu kimoja, hata ukifeli jameni, amka songa mbele. Amka songa mbele, usife moyo.
Yes.
It's not failing, it's not a death sentence.
Maisha itabidi yaendelee tu.
Not winning is not a death sentence.
Oh yes.
Ndicho kitu ambacho nilijifunza kwa Eliud Kipchoge. Na hata kama watu wanasema Manchester United ilipigwa, not winning.
Unarudi hapo hapo tena. Unarudi hapo hapo tena.
Not winning is not a death sentence. Watu wangu wa Liverpool, not winning is not a death sentence. So mtu asikuambie kitu. Tutarudi hapo hapo na tutawapi.
Kwa hivyo unasema Aston Villa ni goat. Unasema Aston Villa ni goat.
No, Manchester United ni goat.
Unasema Mourinho ni goat.
Liverpool ni goat. Liverpool ni goat.
Kubali tu Mourinho ni goat.
Manchester United ni goat. Not winning is not a death sentence.
Kuna rafiki yangu ananiambia waliuona mkono wa Mourinho. Waliuona mkono wa Mourinho na sita tafadhali.
Mnarudisha tu hiyo story tu. Achana na hiyo story bana. Achana kabisa kabisa.
Dakika 13 msikilizaji.